Huenda maafisa hawa wa polisi wa utawala walioshiriki mgomo baridi wiki jana kwa madai kuwa hawakulipwa marupurupu yao wakachukuliwa hatua kali kisheria. Hii ni baada ya inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kutoa onyo kali kwa maafisa wanaosusia kazi au kuandamana, akisema kuwa wanapaswa kuwa na nidhamu na kuonyesha mfano mzuri kwa taifa.
Engaging in what would be considered elsewhere in a civil environment or in a civilian environment as strike action or mass action is unheard of in the police. Completely unheard of and is not permissible at all. Because that amounts to an act of mutiny. And any officer who engages in those kind of acts knows the consequences.
Maafisa hawa wa polisi wa utawala walitoka maeneo tofauti humu nchini ili kusaidia kushika doria huko Nakuru katika uwanja wa Afraha wakati wa sherehe za Madaraka Day. Walidai kuwa hawakulipwa marupurupu yao baada ya kufanya kazi hiyo, ingawa baadhi yao walilipwa.
Watu wa Kenya Police wa both dog unit and GD wamelipwa 35,400.
Allowances are usually payable when due. And it's not permissible at all for any police officer to engage in acts that amount to strikes of any nature. Because when anybody signs up in the police, they know you give up certain aspects of civil liberties, and that's very clear in the constitution.
Maafisa hawa waliofanya mgomo baridi wamekashifiwa vikali kwa kuaibisha huduma ya polisi ya taifa. Boinnet aliyesema hayo alipokuwa kwenye ziara yake huko Malindi, alipokutana na kamishna wa kaunti ya Kilifi, mkuu wa upelelezi eneo hilo, pamoja na maafisa wengine wa polisi. Diana Kendi, QTV.